Naam bwana, moja kati ya story ambazo zimemake headline huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na hii issue ya Diva the Boss kuamua kumexpose Suma Mnazaleti. Suma Mnazaleti bwana ni moja kati ya watu ambao wamekuwa ni wachambuzi hivi karibuni, lakini pia vile vile ni kwamba Suma amekuwa akizungumza na watu mbalimbali ambao wanajihusisha kwa namna moja au nyingine na swala zima la entertainment industry. Na this time around bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumeviona ni kwamba Suma alitengeneza uchambuzi kumuhusu bosi ambaye huyu ni tajiri maarufu kabisa nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Saidi Lugumi. Lakini Suma alitengeneza interview, alitengeneza hii content au uchambuzi huu kwa lengo moja tu la kuhakikisha kwamba alikuwa anatamani sana Saidi Lugumi mwenyewe aione hiyo content. Na of course baada ya kuona kwamba hakuna response yoyote ile ambayo ameipata kutoka kwa Saidi Lugumi, ikabidi amDM Diva, na lengo ni kutokana na kwamba alikuwa anafahamu kabisa kwamba Diva yuko na ukaribu wa hali ya juu na Saidi Lugumi. Yeah, so baada ya hayo yote kutokea ni kwamba ikabidi Suma Mnazaleti bwana aamue kumDM Diva ili ahakikishe kwamba hiyo content aliyoitengeneza inamfikia Saidi Lugumi, yani yule tajiri ambaye anafanya biashara kubwa, lakini pia vile vile ujamaa na mabangalo jijini Dar es Salaam na sehemu mbalimbali duniani. Kwa hivyo basi Suma Mnazaleti alikuwa anatamani awe na ukaribu na Saidi Lugumi au Saidi Lugumi amnotice yeye, yani amfahamu. Umeona bwana, ili mradi tu aweze kuwa na ukaribu naye kwa ajili ya kurahisisha mambo mengine mjini. Unajua tena watu wengi sana hapa, vijana wengi sana jijini Dar es Salaam wanapenda kuwa karibu na matajiri kwa ajili ya kusimplify maisha yao kwa ujumla. Kwa hivyo basi moja kwa moja ni kwamba Suma Mnazaleti bwana aliituma hiyo content yake, video ambayo alitengeneza kwa ajili ya kumsifia Saidi Lugumi, aliituma moja kwa moja kwa Diva the Boss ili then akamtumia message kumsisitiza kwamba itakuwa ni jambo la heri iwapo kama akimDM au akamtumia Saidi Lugumi akaona kile ambacho yeye Suma amemzungumzia. Bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa Diva bwana ameamua kuja kuexpose, amepiga screenshot hizo chat alizokuwa na chat na Suma Mnazaleti zote katika ukurasa wake wa Instagram amezivujisha, na ni jambo ambalo limeibua mijadala mingi sana huko mtandaoni. Sasa hapa bwana, kwa mujibu wa Suma Mnazaleti mwenyewe aliposti akaandika kwamba Suma aliandika kwamba tumekuwa tukizungumza kuhusiana na mziki na entertainment kwa muda mrefu, and then akaelezea kuhusiana na issue ya Saidi Lugumi. Sasa baada ya hapo ni kwamba akaituma hiyo video kwa Diva, alafu alivyoituma kwa Diva akaambatanisha na ujumbe ambao unasomeka kwamba, yani huyu ni Suma Mnazaleti sasa alikuwa ametuma huu ujumbe kwa Diva sasa kwa ajili ya maelekezo zaidi. Suma ameandika kwamba Diva, salama mtoto mzuri, Suma hapa. Ebana, nimefanya kitu kwa ajili ya laini yako. Nikasema kwamba wewe ndo mtu pekee unayeweza kumfanya aone hii, hakuna mwingine hapa mjini. Simamia hilo mama. Umeona bwana. So Suma Mnazaleti aliposti hivyo, alimtumia hiyo message Diva. And then Diva akaja akajibu hapa akasema kwamba line yangu ipi, nazo nyingi. Then Suma Mnazaleti akajibu tena kwamba kwenye picha hapo Lugumi. Umeona, alafu then Diva akajibu kwamba ni kakaangu bwana, sio line yangu, nitamtumia. Alafu huku pia upande wa Suma, Suma akajibu kwamba anakukubali sana yule, si naonaga ukiwa naye, ameandika hivyo Suma Mnazaleti. Sasa hizi chati zote ni kwamba Diva ameamua kuja kuziposti katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo jambo hili bwana ni private messages alikuwa Suma Mnazaleti amemtumia Diva WhatsApp, and then Diva ameamua sasa kuja kuziexpose huku mtandaoni. Kwa hiyo imejulikana kwamba Suma bwana alikuwa anajitahidi awe na ukaribu na Lugumi Said. Sasa hapa kitu ambacho tumekiona bwana katika caption hapa ni kwamba Diva ameandika kwamba bwana Suma, najua wewe ni chawa ila ishi kwa kumbukumbu kijana. Juzi juzi tu hapa hakuna hata mwezi, mimi I always keep the receipt. Akaendelea kusema kwamba ulitaka nimpe Lugumi video yako unamsifia ili uwe unaokota, sio wewe.
Diva akasema kwamba ili uwe unaokota maana hali yako wewe ni tete, ulikuwa unataka uwe unaokota maana hali yako wewe ni tete. Akisema unaokota maana yake ni kwamba yani huyu Suma Mnazaleti alikuwa anataka Diva amuonyeshe hizi video Saidi Lugumi kwamba anasifiwa na Suma ili Saidi Lugumi tajiri awe anamtumia fedha Suma Mnazaleti. Sasa hapa Diva bwana amekuja kuexpose hiyo situation, anasema kwamba ulitaka nimtumie Saidi Lugumi video zako ili uwe unaokota au sio wewe? Nikakwambia sawa, lakini mkija mtandaoni bwana mnakuja nionekane mimi mbaya, wakati huaga nawasaidiaga sana tu, watu huaga hawanaga wema, yani hii nchi ka hata aibu hamna. Diva the Boss ame expose kwamba kumbe Suma Mnazaleti bwana alikuwa anahitaji connection kutoka kwa Diva kwa Saidi Lugumi, na Diva akamwambia kwamba atamsaidia. Lakini baadaye bwana Suma Mnazaleti alivyoona kwamba Diva huku watu wanamsema mitandaoni na yeye pia ameingia katika hiyo hiyo wagon ya kumsema. Kwa sasa Diva amemind, ameamua kuexpose hizo chat ambazo alikuwa anaombwa amuonyeshe video zake Suma kwa Lugumi. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Diva bwana ameamua kumexpose Suma Mnazaleti, na wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Comment ni nyingi kweli kweli. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema kwamba bwana jamani, hadi kwa tajiri pia vile vile unawaunganisha ili waokote na bado wanakusimanga kweli, watu ni wabaya. Hiyo ni moja kati ya comment ambazo zimejitokeza baada ya Diva kuposti katika ukurasa wake wa Instagram. Haya, kuna mwingine hapa amesema bwana, wanaume ndio maana mnaliwa ise Suma lo. Mr. Mwanya hapa ameandika kwamba bwana, namba ya mchambuzi hiyo, hebu msalimieni. Mr. Pimbi hapa amekuja amecomment ameandika da. Jackie 8 anasema kwamba bwana, mimi ndio maana nawaachiaga wenyewe nchi yenu. Kuna huyu hapa Mabantu Gang ameandika kwamba bwana, kila aliyeomba msaada kwa Diva leo tutajua. Yaani Diva sasa ameamua kuexpose watu wote ambao wanamsema vibaya, wakati huku kwenye DM waga wanamfuata kwenda kumuomba misaada mbalimbali kama vile kukonektiwa na matajiri mjini. Haya, huyu hapa Jumanne anasema kwamba bwana Diva huna baya, wewe maliza hasira zako zote, kifua kiwe chepesi. Huyu hapa anaitwa Martin Classic One anasema kwamba bwana mchambuzi kumbe ni mzee wa kuokota. Bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.